John Chebweru ndilo jina langu. Niko mjini Kinshasa, nilikuwa mgombeaji ubunge kwa muhula huu uliopita. Kwa hiyo hatukuwa proclaimed, lakini bado tunaendeleza siasa nyuma ya serikali ya Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi.
Ndio, kuna masuala ya katiba yanatajwa zaidi hapo nchini kwenu Congo DRC, na umma unapaswa kuweza kusikia kitu ambacho kinaendelea katika masuala hayo ya katiba. Pengine tuambie situation yake ikoje ama hali ikoje?
Masuala ya katiba kama katiba yenyewe inavyozungumza kwa kipengele chake 218, katiba ya Kongo inasema kwamba mtu ambaye anahusika kufanya mpangilio wa badili katiba au kurekebisha masuala fulani fulani nchini ndani ya katiba, wa kwanza ni rais wa nchi, wa pili ni waziri mkuu, wa tatu ni mabunge wa taifa, na kwa ngazi ya nne wananchi 100,000. 100,000 kama tunavyosema kwa Kiswahili ya Tanzania au samil. Wananchi 100,000 wanaweza wakaungana wakaweka saini zao wakasukuma mawazo yao kulingana na vile nchi inavyoendelea na vile wamesikia, wakasukuma mawazo yao kwenye chumba kikuu cha mabunge ili waoneshe umuhimu wa kubadili katiba. Kwa hiyo katiba ya Kongo iko katika hali yake ambayo kila mtu anaweza kuleta maoni yake, lakini Rais Tshisekedi alijitokeza hapa karibuni akasema nchi iko hatarini, na akawa ameambia wananchi, alikuwa Lubumbashi akawa na Kisangani, akaambia wananchi wa Kongo kwamba anafikiri wananchi ni muda wao wa kuwazia na kufikiria namna ya kubadili ile katiba, kwa sababu 2002 katiba hii ilitengenezwa kwa jitihada la kuchukua madaraka ya watu ambao walikuwa wamegawika huko na kule. Sasa madaraka haya wakawa wameigawa kati ya viongozi, lakini kuna masuala na masharti ya wananchi ambayo haitekelezwi inavyotakiwa katika katiba hii. Unaweza ona watu wanaishi maisha mazuri, ni wale ambao wanaoongoza nchi, lakini wananchi wanaishi maisha ya kudidimia. Ndo tuko katika taasisi ile. Ni kusema ni wajibu wa rais kusema ni nini iko kwenye mawazo yake, anataka kuleta nini in the idea of bringing a new constitution, ni nini hasa zaidi ameiona, ni hatari gani ameiona, na ndo Tshisekedi kwa anafanya hapa na pale. Hivi amesema kutakuwa panel ya viongozi na wasomi waliosomea constitution ambao wataleta expertization na kuangalia kana kwamba uwezekano wa kubadili katiba ya DRC uko kwa nafasi.
Kwa ujumla, kwa mtu ambaye anatamani kuweza kusikia na kufahamu wa Kongo mnachokitaka, mnataka marekebisho ya katiba ama mnataka mabadiliko ya katiba? Yani kwa sasa ije katiba mpya kabisa?
Marekebisho inategemea na shida ambayo iliyopo na spirit ya uongozi. Ni nini uongozi umeona, ni hatari gani ambayo tuko nayo. Wakongo wote wanataka maisha ya wananchi yabadilike. Wanasema ya kwamba wanamuomba Rais Tshisekedi katika muhula wake huu wa pili apate kufanya la jitihada vita vimalizike na maisha ya wananchi ipate kuboreshwa. Kwamba kubadili katiba haina shida, lakini wangelitamani waone vitu vinabadilika, changes zinaingia. Na yeye iko katika lile la kuwaonyesha kwamba kuna hatari ambayo iko inaiangalia nchi ya Kongo kwa ngazi ya juu, kwa kiwango cha juu, tufikie pamoja uone lile litakalofanyika. Kwa hiyo inaweza kuwa kubadilishwa kabisa ikawa mpya, au inaweza kukosolewa ama kusahihishiwa, na kama wakongomani watakuwa wamekubaliana katika hili na ndilo litafanyika.
Katika katiba ya sasa na kwa kitu ambacho mnakitizama ndani ya katiba hiyo ambayo inaongoza taifa lenu, mnaona ina udhaifu kwa kiasi gani, na hata kuna vifungu ambavyo mnaona hivi havimtendei haki mwananchi wa kawaida ama havitendei haki jamii ya Wakongo, na kwa sasa mnataka kupata mabadiliko kutokana na vifungu hivyo, labda kuna udhaifu katika maeneo gani?
Kwanza niseme kwa niaba yangu mimi mwenyewe kama mtafiti wa masomo ya katiba, ninasomea swala hili mimi mwenyewe, ni kwamba katiba hii ilivyotengenezwa, toka ilivyotengenezwa 2002, ilikuwa mwezi wa pili. Katiba hii wanaoongoza nchi na wale wanaongoza institutions kubwa kubwa, hawa ndio wanafanyikiwa na kupata maisha inayoonekana, lakini wananchi wanabaki wakidimizwa, maisha yao iko chini. Ni kusema miaka hii yote 22, ni kusema ni pale watu wako kwenye positions za government, wako kwenye positions za institution, ni hawa ndio wako na maisha sawa, maisha bora, lakini wananchi wengine hatuoni kinachobadilika. Unaona, hii kwanza ni swala linaonyesha kwamba institutions za Kongo zinapora pesa nyingi kuliko pesa ambazo zilitakiwa zijenge maisha ya wananchi. Ni kusema kuna hizi institution hata nyingi ambazo zinakuwemo ndani ambazo zingelikosolewa ama zinakuwa cancelled ama zinatolewa ili kwamba fedha hizi zije ziongezeke upande mwingine kulipa walimu mishahara, kuongeza mishahara ya walimu, kuongeza mishahara ya jeshi na kadhalika. Tena lingine ni kwamba katiba hii na udhaifu wake, kwa sababu mali, utajiri unaotajwa katika nchi ya Kongo haumfaidi mkongomani pasavyo. Na unaona unaishi katika nchi tajiri lakini uko maskini na haujui unafanyaje access on the riches ambayo iko katika nchi yako. Kuna kwa mfano biashara, kufanya biashara DRC ni sawa, lakini kufanya biashara DRC mkongomani ambaye anamaliza shule hana uwezo kwa sababu taxation ziko nyingi. Kuna misitu DRC tuko na misitu mikubwa duniani after Amazon. Na sisi ndo tunakofanya consumption ya mazingira makubwa dunia nzima, lakini hakuna kinacholipwa katika nchi yetu. Hii inatakiwa ni vitu vya kuangalia, viko vingi sana. Kuna maji hapa katika hii nchi, watu wanaweza, Afrika nzima inaweza ikanywa maji ya Kongo. Maji iko mengi sana, lakini unakuta mkongomani hana maji, hana maji safi, hana maji mazuri. Unaona, kuna vile vingine vingi sana ambavyo vinafanya kwamba katiba hii hairuhusu bajeti ya Kongo inaweza ikapanda, kwa sababu kuna wale watu ambao wanachuma uchumi wa hii nchi wasifanye marejesho katika mfuko wa umma. Na hii inafanya upungufu wa nguvu za economy ya Kongo, zinafanya kwamba nchi ya Kongo haina hela ya kiserikali. Ni zile hela zinazotumika kwenye institution, lakini hazitumike kwa manufaa ya wananchi. Ndo maana hiyo katiba inaweza ikabadilishwa totally ama ikasahishwa, ikakosolewa.
Bado vyombo mbalimbali vya habari barani Afrika na ulimwenguni kote vinazungumza masuala ya kiusalama katika taifa la Kongo, na kubwa zaidi ni lile kundi la M23 ambalo bado linaonekana linavuta ni kuvute hapo. Pengine hali ikoje hivi tunavyozungumza?
Kwa sasa kulikuwa huu mkataba wa SADC ambao nchi za SADC zilikuwa zimesema watu waache vita ili kwamba wapate kuzungumza, lakini kuna pia kule kuonekana kwamba hii vita dhidi ya nchi ya Kongo ambayo ikiwemo Rwanda kama mwenye kuunga mkono ili shirika la M23 na wale wengine RDF, imeonekana kwamba wao hawataki haya makubaliano, na wakati wowote nchi ya Kongo inafanya jitihada ili kwamba uende kwenye makubaliano ya kuacha vita, bado kuna ule ujanja unaotumiwa na mko kwenye meza mnazungumza, kesho nasikia Rwanda inatoa msaada fulani kadhaa, na wanaanza kulipua tena na kuua wananchi kiolela. Kwa hiyo wananchi wa Kongo wanaomba kwamba hii vita Tshisekedi afanye la jitihada ili kwamba vita imalizike kwanza, kama ni kuwapiga hawa adui wote wapate kwanza kumalizika, amani irudi katika nchi, ili kwamba kupitia ule usalama watu wapate kufanya kazi zao ipasavyo.
Katika mataifa ya Afrika hivi tunavyozungumza, kumekuwa na tabia za watu kutekwa kwa baadhi ya mataifa, na hata wengine wakikutwa pia miili yao ikipatikana ikiokotwa, mingine ikifukiwa katika maeneo tofauti kabisa. Labda katika swala hili Congo DRC, pengine swala la utekaji likoje nchini mwenu?
Alipo suala la utekaji pia lipo kabisa na linaendelea. Unaona watu wanakufa hovyo. Unaona wakati nchi kwamo heka heka za kuwa silaha zimegawanywa gawanywa kila mahali, watu wote wana access. Toka mpango wa wakimbizi walivyo nchi ya Kongo ilipopokea wakimbizi katika nchi ya Kongo, kuna vitu takribani kubwa sana ambavyo haviendelei sawa, kwa sababu wananchi wa Kongo tulikuwa tumezaliwa, tulikuwa hatufahamu silaha ni nini. Tulimaliza vyuo, tulikuwa huwezi ukaisogelea silaha, lakini baada ya hapa silaha zilianza kuonekana na mwananchi wa Kongo alianza kujua kazi ya silaha ni kuua, kazi ya silaha ni kujitafutia hela, kazi ya silaha ni kufanya hiki. Kwa hiyo hizi za utekaji ziko nyingi, lakini kuna sehemu ambazo zina amani na kuna sehemu ambazo zina upungufu mkubwa sana, hasa zaidi sehemu hizi ambazo zinatekwa nyara na M23.
Hili swala
Kando kando yake unakuta kwamba mateso yako makubwa kiasi cha juu.
mgawanyiko wa rasilimali kwa viongozi na wananchi, pengine likoje hilo?
Mgawanyaji wa wananchi,
Rasilimali ambazo zipo kwa taifa, jinsi ambavyo watu wanazitumia, wale wa kipato cha chini wananufaika nazo, ama wale viongozi pekee ndio ambao wananufaika na rasilimali za nchi hiyo?
Kama nilivyotoka kutamka, nchi ya Kongo unajua ni nchi kubwa kama unavyofahamu, na vile katiba hii ilivyotengenezwa, ilitengenezwa katika mfumo wa kufanya kwamba bajeti ambazo zitakuwepo ziwe bajeti za kuendesha zile institutions, za kuendesha institutions. Sasa wakati zinagawanywa hizi zinakuwa ndogo, kwa hiyo production ya Kongo inakuwa chini, inakuwa bado iko chini, kwa sababu mwananchi ndiye anataka arahisishiwe maisha ili kwamba production ya nchi ipate kupanda. Sasa mwananchi harahisishiwe maisha, na inafanya kwamba matokeo ya kilimo, ufugo na kadhalika vinashindikana, na huku kwingine haviwezi vikafanyika kwa sababu vita inaendeshwa. Ndo maana walio na fedha ni hawa viongozi, ndo wanakuwa na fedha, wananchi hawana chochote.
Yote kwa yote, nini kifanyike sasa ili kulifanya taifa la Kongo liwe na amani kama miaka kadhaa iliyopita?
Tuko Afrika na sisi ni Waafrika, tunajua uongozi maana yake ni nini. Nikisema tumemuomba Bwana Rais Tshisekedi afanye umuhimu wake wote, kama ni kubadili katiba ibadilishwe, lakini kazi yake katika miaka 4 na miezi miwili inayosalia mbele, muhula wake wa pili upate kumalizika, ahakikishe ameileta sura mpya ya nchi ya Kongo, na hii sura iboreshe maisha ya Wakongomani, isikike duniani kwamba Kongo mambo yanabadilika. Ijapokuwa katiba itabadilishwa, kama maisha haibadilike haitakuwa imetufaa chochote. Na katiba ikibakia vile ilivyo, ikuwe katiba ya kulisha viongozi wa serikali, lakini wananchi waendelee kufisika, na hii katiba nayo haina maana, kwa maana ya kwamba inabidi kubadili katiba kama ndo spirit ya kiongozi, kwa sababu constitution inamaanisha mafikara mapya ya kuongoza nchi. Kama Tshisekedi ana picha mpya ambayo anataka kuipatia nchi ya Kongo, anaweza akaipatia nchi ya Kongo hiyo picha kupitia katiba ambayo inamruhusu kuifanya. Anaweza akasuggest kwa Wakongomani wakaibadili, lakini baada ya hapo inabidi wananchi waone mabadiliko totally katika nchi yao.
Mara nyingi wanaolalamika kuhusiana na mabadiliko ya katiba ni vyama vya upinzani na si vyama tawala, machama tawala.
Hili linakuwaje kwamba vyama pinzani hamtendewi haki kutokana na katiba ambayo inaongoza nchi? Na kama nyinyi ndio mngekuwa watawala, pengine mngetamani kuona labda mabadiliko ya katiba yanafanyika, ama wapinzani pekee ndio ambao wanapiga sauti kubwa ama wanapaza sauti kubwa katika mabadiliko ya katiba?
Ni kweli upinzani wa Kongo kwanza bado ni upinzani wa utoto. Hawajakuwa na ukomavu kama Tanzania, Nairobi na sehemu zingine. Wapinzani huwa wanaleta mchango mkubwa katika mwelekeo ule wa kuiongoza nchi. Lakini upinzani uliopo hapa ni upinzani ambao haujajua majukumu zake ni zipi. Ni kule kulalamika na kuwainua wananchi wapate kufanya kelele na wengine kuenda porini. Kwa hiyo upinzani unaonesha udhaifu wa Tshisekedi kusema kwamba maisha hayajaboreka. Mfano, ninaweza nikasema Tshisekedi alipoingia madarakani alikuta vita dhidi ya Kongo ya M23 bado inaendelea. Alikuta RDF zinaendelea zinaua watu. Na waliofanya conception ya vile vyama wote wapo sasa, na hakuna la jitihada limefanyika katikati yao ili kwamba hizi tupu walizokuwa wanazijenga zipate kutolewa. Sasa wakamwambia Tshisekedi, ingia basi ukamaliza hiyo vita. Ni kama wewe pale uko na ni shoot na gun, uko na ni shoot na gun, lakini unaniambia niepuke gun. Wewe ndo uko na silaha, uko unanipiga risasi mimi nife, lakini wewe unaniomba mimi nifanye nguvu ile risasi isipate kuniua. Unaona ile changamoto iliyopo hapa. Kwa hiyo kwa ajili ya nchi ya Kongo, wapinzani wako na upande wao wa discussion ili kusema wanaweza kutetea wananchi wapate kuingia katika haki yao, lakini haiko ndo lile wanalolifanya zaidi. Wanafanya vita zaidi ya mwenye kuongoza, na sisi tunasema hapana, sio vita dhidi ya mtu, ni vita dhidi ya maendeleo ya nchi. Na maendeleo haya yanatazamwaje? Yanatazamwa katika kusaidia nchi kupigana vita. Kwa hiyo wakongomani wakifa, sio wakongomani wa wapinzani peke yake, sio wakongomani wanaotawala peke yao, ni wakongomani wote, hawana chama au hawana kitu kingine. Kwa hiyo tunavyohitaji ni kwamba tuone wapinzani, na kuna kanisa za Katoliki ambazo zinaunga wapinzani mkono. Siku zote hizi kanisa la Katoliki huwaga ziko upande wa upinzani, ni kweli. Halijawahi kuwa upande wa uongozi wa nchi. Huwa linakuwa upande wa upinzani kana kwamba linatetea raia. Kwa hiyo kuna zile changamoto zote, lakini tunaamini asilimia kubwa ya Wakongomani itakayoamua kwamba katiba ibadilishwe au la isibadilishwe, iko tayari kumsapoti Bwana Tshisekedi, lakini aboreshe maisha ya wananchi wa Kongo na image ya nchi ya Kongo.
Tukiwa tunazungumza na kuhitimisha mazungumzo yetu, tangu kuingia madarakani kwa Rais Felix Tshisekedi, kuna vitu gani ambavyo amevibadilisha na kwa sasa wananchi wanafurahia maisha pia katika serikali yake?
Tuseme kwamba sio vingi, naye anafahamu hivyo, lakini anajitahidi kama nchi ilivyo. Alikuja, alikutana watu wengi wanaajiriwa katika serikali ya Kongo, lakini hawapewi mishahara yao. Hiyo ninaweza kutoa mfano, ni maelfu za watu. Alikuta watu wengine huwaga ni viongozi wa nchi, lakini wanakuwa na fictive members in the government. Yani ni kama kuna idadi ya watu 100,000, lakini mtu anakuwa anaonesha 200,000. Fedha za 200,000 za 200,000 zinatoka katika mfuko wa nchi, lakini 100,000 ndio inalipwa na 100,000 inaenda kwenye mfuko wa mtu. Na hili lilikuwa limeenea katika institution zote za Kongo. Hali ya corruption on a higher level ilikuwa inaendelea, na ali set up njia na njia za kuangalia namna ya kurekebisha kwanza institutions, kuondoa huu uchafu, takataka zote zilizokuwa katika hali ya watu. Na Hapa linaendelea kwamba vita, unajua, ndo inapora fedha nyingi kuliko kila miradi mingine ya nchi, na hii inakuwa inafanya kwamba fedha zinaliwa nyingi sana katika matatizo haya ya vita. Lakini kuna masomo zinajengwa, kuna hospital zinajengwa. Kasoro au pengo liko katika njia barabara na hii inahitajika lifanyiwe kazi. Tuko tunaamini kuwa vile wananchi wanavyolalamika kwa Tshisekedi, lazima njia zipate kutengenezwa ipasavyo. Na hata hizi aviation tours zipate kutengenezwa, watu wasafiri. Wao nchi ya Kongo huwezi ukasafiri kama ndege hazipo. Ni mbali sana ukitoka hapa kwenda kaskazini, kwenda kusini, kwenda wapi, inakuwa vigumu kidogo. Kwa hiyo Tshisekedi hajafanya mambo makubwa kwa sababu alimiliki nchi ambayo iko na matatizo makubwa ya vita, lakini ameambiwa katika muhula huu wa pili apate sasa kuifanyia nchi kazi na tupate kuendelea kama nchi zingine.
Katika miaka kadhaa iliyopita Kongo kukuta miili ya watu waliokufa ilikuwa ni kawaida kuokotwa maiti. Tunavyozungumza kwa sasa, vipi hali kama hiyo bado ipo kwamba unaweza kupita sehemu ukakuta mwili wa mtu ambaye ameuawa?
Ndio, kuna sehemu zile kando kando za kule kwenye masasi zinafanyika. Hii huwa ipo mara kwa mara, lakini haiko nyingi sana kama vile ilivyokuwa kwenye miaka iliyopita.
Sawa, basi tunakushukuru sana.
Mimi nashukuru Bwana Marini.